Ya mchezo au kabla ya mchezo. Leo namwona mnyonge sana. Inakuwaje Mzaramo?
Safi, mambo vipi?
Wema?
Unyonge unasema wewe kwema?
Mmepoteza na mmetupwa nje ya mashindano, mnaenda shirikisho sasa, sehemu aliposhindwa Biashara pamoja na Azam. Lakini haikuwa plani wala malengo yenu. Malengo ni kucheza nusu finali kabingwa. Unajisikiaje kuona timu yako leo inatolewa kwenye mashindano?
Inauma, kiukweli inauma, lakini awali ya yote huo ndo mpira. Hata TP Mazembe umeona ameaga, AC Vita sijui yani kuna timu nyingi tu zimeaga. Ina maana sisi hatuwezi kunani, uzembe wetu ndo umetufanya sisi tufungwe. Kawaida hawa jamaa wamekuja kuvunja rekodi yetu ya kwa Mkapa. Umeona tumewadharau jamaa, tulishawafunga mbili, tukaona mechi tumemaliza, basi nafasi tumepata nyingi. Actually kwamba Mungu alikuwa upande wao.
Kelele nyingi za mashabiki waliojitokeza katika uwanja huu ni kwa safu ya ushambuliaji, hususan kwa Captain John Bocco kwamba anaonekana kama anakosa sana nafasi nyingi. Una nini la kusema katika hili Mzaramo?
Sio Bocco peke yake, wachezaji wote walikuwa wanakosa nafasi. Mimi sidhani kama Bocco kapata manafasi mengi kakosa. Kapata moja, alikuwa yuko impossible angle, akapiga outer, kajitahidi uende lakini kipa amedaka. Kwa hiyo sio kwamba nani, wachezaji wote Simba hii ya sasa hivi inavyocheza mfumo wake, viungo wote wanapata nafasi, mastreka wanapata nafasi, lakini tumekuwa na gumbizi sasa hivi la kukosa magoli. Umeona Mugalu alikuwa anakosa kosa, Bocco anakosa, ina maana tumekuwa na gumbizi la kukosa magoli, lakini na hakika kwenye benchi la ufundi watalifanyia kazi hilo na tutafanya kazi vizuri, timu itapata matokeo.
Nafanya interview mzee.